Malkia wa kipaza, malkia wa mipasho, Dida Dida.
Dida.
Tukiwa bado tuko katika ile wiki ya maombolezo, wiki ya kumbukizi katika kumwenzi mpendwa wetu Dida Dida, na kama ambavyo jana ulisikia taarifa tofauti tofauti kutoka kwa watu tofauti tofauti, na leo pia umemsikiliza Isha Mashauzi kwenye kipindi cha Mashamsham, ameweza kuelezea the way ambavyo alimfahamu Dida, alivyofanya naye kazi. Dida alikuwa ni mtangazaji wa kike ambaye aliweza kuupa thamani muziki wa taarab, ambapo wasanii wengi wa muziki huo walikuwa wakimkimbilia Dida katika kufanya promotion ya nyimbo zao.
Kweli.
Na pia nakumbuka ilifika wakati kabla hata nyimbo hazijatoka walikuwa pia wanamtumia kwanza Dida.
Asikilize.
Lakini pia Dida aliweza kuwa na matamasha ya muziki huo wa taarab, aliweza kufanya kazi na wasanii tofauti wa muziki wa taarab. Haikuishia tu katika kuwa promote, hata wao walivyokuwa wameandaa matamasha yao katika kujipatia fedha walikuwa wakimtumia pia Dida kama MC. Kwa hiyo kuna namna yeye alikuwa akishirikiana nao kwenye kazi, kuna wakati alikuwa akiwahitaji kwenye matamasha yake, lakini pia kuna wakati na wao walikuwa wanamhitaji kwenye matamasha yao, na walitoka sasa kwenye kusaidiana kawaida ikawa ni biashara.
Yeah.
Watu wanaenda wanalipana fedha, pesa nyingi ambazo baadaye zilikuja kubadilisha maisha ya watu kupitia huo muziki tu wa taarab, kabla ya mambo ya singeli, mduara, mnanda kuja na yenyewe kushika kasi. Kwa hiyo Dida amekuwa sauti ya wanawake, Dida amekuwa kivutio cha wanawake, Dida amekuwa kimbilio la wanawake, na uliona ile maelfu na maelfu ya wanawake waliojitokeza katika mazishi yake. So Mwenyezi Mungu aendelee kumlaza mahala pema peponi, amin.
To be honest, ikija kwenye upande wa watoto wa kike, anabaki kuwa ni inspiration kubwa sana kwa vijana wa kike. Tukizungumzia upande wa kazi, career yake, lakini she was a hustler. Alikuwa ni mtu ambaye hakuna hapana kwenye maisha yake. Yani hakuna haiwezekani. No.
Very true.
No. It is possible. As long as we breathe, itawezekana.
Yeah.
Sijui unaelewa. Yani kwa upande wake kulikuwa hakunaga kitu ambacho hakiwezekani, na ni mtu ambaye alikuwa akibeba jambo akilipush linaenda kweli. Yani alikuwa na uwezo huo na nguvu hiyo na power hiyo mpaka mwisho wa pumzi yake.
Yeah.
She has always been on top and she has always been that. Kwa hivyo tutamkumbuka kwa mengi, lakini pia tuna mengi ya kujifunza kupitia maisha yake ambayo ameyaishi hapa duniani. Kwa hivyo kama ulivyosema, na mimi nitaendelea kusema, tuzidi kumweka katika maombi yetu, katika dua zetu. Mwenyezi Mungu ampumzishe mahala pema peponi, amsamehe madhambi yake.
Amin. Amin.
Yeah.